Biblia imeongelea kuhusu habari ya chuki, kuchukiwa, kupendwa, kupenda.
The Bible has spoken about hatred, being hated, to be loved, to love, hatred.
Biblia imeongea. Ukiona uchukiwi,
If you do not see yourself not being hated,
ukiona uchukiwi na mtu yoyote yule, unahitaji maombi.
if you are not hated by anyone, you need prayers.
Narudia tena, ukiona hauchukiwi na yeyote, unahitaji maombi, tena maombi makubwa.
I repeat, if you see yourself not experiencing hate from anyone,
Kwa sababu kama Biblia inaongelea habari ya kuchukiwa, chuki iweje uishi duniani na hauchukiwi?
then you need prayers. Because the Bible speaks about hatred. How then? How then to live in this world without being hated?
Unahitaji maombi.
You need prayer.
Unahitaji nini? Unahitaji maombi sana.
You need prayer.
Kuchukiwa ni fungu la watu wote.
To be hated, it is
Narudia tena, kuchukiwa ni fungu la watu wote.
to be hated. It is some.
Kuna watu leo hawawezi kuendelea na wokovu tena.
There are people today cannot proceed with salvation anymore.
Kuna watu wengi leo hii hawawezi kuendelea na maisha tena, wamesimama, hawaendi mbele, hawarudi nyuma, wako katikati.
There are people today cannot proceed with life anymore. They have stuck. They have stand still. They're not going forwards, no backwards.
Nini wanaongelea? Kuchukiwa.
They're in the middle because it is their trouble resides for all.
Tunaona kitabu cha Isaya ile sura ya 60 mstari wa 15.
We see from the book of Isaiah, chapter 6, verse 15.
Biblia inaongea kuhusu habari ya kuchukiwa.
Bible speaks about being hated.
Isaya sura ya 60 mstari wa 15.
Isaiah chapter 60, verse 15.
Neno la Mungu linasema, na kwa kuwa umeachwa
Na kwa kuwa umeachwa.
na kuchukiwa,
Unaona? Namba moja anasema na kwa kuwa umeachwa. Hiyo ni kuwa umeachwa na kuchukiwa.
That because you have been left abandoned and hated.
Hapa alikuwa anaongelea habari ya mji wa Yerusalemu.
Here it was speaking about the city of Jerusalem.
Ulifika mahali ule mji uliachwa.
It came to a point that city was abandoned.
Ulifika mahali ule mji ukaingia kwenye kuchukiwa kwa hali ya juu, kwa kiwango cha juu sana.
It came a point that city was high hate.
Biblia inasema kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa,
The Bible says, because you have been abandoned and hated,
hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, aliyepita ndani yako,
hata ikawa hapana mtu aliyefanyaje, aliyepita mpaka mtu asipite kwenye familia yako, asikupigie simu.
hatred can cause a person not to cross.
Unaweza kufika mpaka hata mtu asikutafute, mpaka mtu asikutafute.
That hatred can cause to the extent a person close to you not to look for you anymore.
Jamani, tusome Biblia kila siku.
Let us read these scriptures every day, because such things happen to make a person
Na mambo haya hutokea ili kumfanya mtu aishe safari yake, akome kuendelea.
to abandon his journey.
Unaona hapo, umeachwa na kuchukiwa, wala hakuna aliyekufanyaje,
The Bible says, because you have been abandoned and hated,
aliyepita ndani yako.
and there is none that passed by you.
aliyepita mbele yako. Maanake mtu anayekuchukia hawezi pita mbele yako, hawezi kukuletea msaada, hawezi kudili na maisha yako.
That means if a person hates you, he or she cannot pass by you or deal with your life.
Sema amen.
Say amen.
Lakini kuchukiwa ni fungu la wote, na Biblia imetaja hapo.
But to be hated, it is a matter that ought to be partaken by all.
Na kuchukiwa maana yake nini? Mtu anaweza kajikuta anaingia kwenye kipindi chuki, inaweza kashangaa inapamba moto, inakuwa juu sana.
A person hated might be
Mtu anapita huko anakutana chuki, anapita huko anakutana chuki.
ignited everywhere.
Na Biblia imesema, nataka nikusaidie, si kila anayechukiwa amerogwa.
And the Bible has spoken of. I want to help. Not everyone that is hated has been bewitched.
Narudia tena, si kila anayechukiwa amerogwa.
I repeat, not everyone that is hated is bewitched.
Si kila anayechukiwa na mapepo ya kuchukiwa.
And not everyone that is hated has demons that attract hatred.
Ijapokuwa kweli kuna watu wengine wanachukiwa kwa sababu wametupiwa pepo la kuchukiwa.
Even though it is true that there are them who are hated because there are demons cast upon them, but not everyone that is hated
Si kila anayechukiwa na pepo, si kila anayechukiwa amerogwa kwamba anahitaji kuombewa ili itoke chuki.
is demon possessed or is bewitched.
No, kuna mambo ambayo ni sumaku ya kuvuta chuki.
There are things, certain things are a magnet to attract hatred, and thus you ought to know them.
Ndio maana unapaswa uyajue. Ukishayajua usiwe mtu kama mtoto mdogo mwenye kuulizwa na kila kitu kinachotokea.
Because once you know them, you shall no longer be like a child who can cry out of anything unreasonable.
Narudia, si kila anayepita kwenye kipindi cha kuchukiwa amerogwa.
Not everyone that is in the season of being hated is bewitched.
Ijapokuwa kuna watu wengine wanachukiwa kwa sababu wamerogwa, wametupiwa mapepo ya kuchukiwa na watu.
Even though there are those who are hated because they have been bewitched and cast demons.
Lakini usikariri kuanza kuona unatembea kwamba kila kitu utakemea kwa jina la Yesu.
But do not be
Kuna mambo mengine ni sumaku. Kuna siku nilikufundisha sumaku ya kuvuta nini?
hard-minded to think that that is the only cause.
Kuvuta baraka.
But there are things are magnets to attract hatred.
Sasa kuna sumaku pia ya kuvuta chuki.
There is a magnet to attract hatred.
Ukiwa nayo haya mambo, upende usipende, utachukiwa na yeyote.
If you have such things as this,